Huu tunaweza tukauita kwamba ni ujinga ama ni swala ambalo pengine kwa upande wao wameliona na wameweza kulipokea tofauti. Baadhi ya wanachama Chadema baada ya Tundu Antipas Lissu kuweza kuchangiwa pesa za kurekebisha gari lake zaidi ya shilingi milioni 5, ambapo kwa viongozi kama katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Amos Makalla aliweza pia kuwa sehemu na miongoni mwa kuweza kuchangia pesa hiyo, lakini shida ni kwamba watu walivyoipokea taarifa hiyo, kwa nini Lissu aweze kupokea pesa ama burungutu la chama cha CCM? Manake ni kwamba yani wao kama wao wanaamini kama leo hii Tundu Lissu ameweza kupokea pesa za mchango, manake anaweza akapokea pesa za kumhamisha katika chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM. Lakini yote kwa yote, kumekuwa na mlimbikizo wa maswali mengi, watu wakiwa wanazidi kuendelea na matukio na kuongeza matukio kwamba Lissu amekuwa na dalili kubwa sana za kuhama katika chama Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, kwa sababu watu wameweza kuikumbuka lile swala la kusema kwamba chama cha Chadema sio mama yake mzazi. Lakini tena wamekaa baada ya siku kadhaa wameweza kumwona pia Lissu kama kawaida yake tena ameweza kupokea pesa za chama cha CCM. Hivyo wanaamini kabisa kwamba hapo kuna kitu ama kuna jambo ambalo litakuwa linaendelea ama linakaribia kuweza kuendelea. Yani imani imekuwa ni ndogo baadhi ya wanachama Chadema, lakini pia na hata wananchi kwa ujumla katika komenti zao. Je, wewe una maoni gani ama una wazo gani kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea? Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.